Za biashara na uchumi. Serikali ya Tanzania imekemea urasimu wa upatikanaji wa TIN namba kwa wafanyabiashara na kuacha kutoa vitisho kwa wafanyabiashara wakati wa ukusanyaji wa kodi. Taarifa zaidi na Kisa Daniel.
Hayo yamebainishwa na Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Moses Nnauye wakati wa utoaji wa tuzo kwa walipa kodi bora 2021-2022, huku akiwataka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kufanya kazi kwa ukaribu na walipa kodi, kwani wao ndio wadau wao wakubwa.
Baada ya serikali kuamua kutotumia mabavu, mwanya huo usitumiwe vibaya na watu wasio waaminifu. Nia ni njema, tuijenge Tanzania, tufurahi, tutende haki, tufuate sheria. Inasikitisha ukipita mahali ukaona watu wanatumia mwanya wa wema wa serikali kutotumia mabavu, wanautumia vibaya.
Kwa upande wake, Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande amesisitiza walipa kodi kutatuliwa changamoto zao, ikiwa pamoja na makadirio ya kodi yasiyoendana na mapato na kufungwa kwa biashara kwa wasio na mashine za EFD.
Kufungiwa biashara au mashine za EFD bila kufanya ufuatiliaji au uwepo wa taarifa rasmi. Hii mwenyewe ni shahidi, kamishna mwenyewe ni shahidi, na sisi tupo kwa ajili ya wananchi. Siku moja niko Dodoma, nikapigiwa simu na naibu waziri mwenzangu. Siku hiyo hiyo nikapigiwa simu na waziri, nilijisikia shida kidogo.
Naye Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Alfayo Kidata ameshukuru serikali kwa namna inavyolipa kipaumbele suala la usimamizi wa ulipaji kodi, ambapo TRA imekuwa ikiongeza ufanisi wa makusanyo ya kodi, akiahidi kuongeza matumizi ya TEHAMA katika ukusanyaji wa kodi.
Mamlaka inajivunia ushirikiano tunaopata ambao kwa pamoja tumeweza kufikia malengo na mafanikio ya kuridhisha ya makusanyo kwa mwaka wa fedha 2021/22. Bado tunaona ishara njema kwa namna tulivyouanza mwaka wa fedha 2022/23.
Kwa upande wao, baadhi ya washindi wa tuzo wamebainisha kuwa tuzo hizo zitachochea ulipaji wa kodi kwa hiari, jambo litakalosaidia ukusanyaji wa mapato na ukuaji wa uchumi na maendeleo kwa ujumla.
Tulipe kodi ndio tuweze kujitegemea. Serikali ijikite kwenye kutoa basic needs kama elimu, afya, barabara, miundombinu, umeme na kila kitu, maji. Kwa hivyo inategemea sisi wenyewe, tukifanya biashara kuna stahiki kulingana na matakwa ya sheria tuweze kulipa.
Sisi tupo chuoni, tunatoa elimu ya kodi chuoni, tuna uhakika kabisa elimu ya kodi ikimfikia mwanachuo, ambapo yeye ataelimisha jamii, familia na marafiki, na pia wapo wanachuo wanaofanya biashara. Kwa hiyo ni rahisi wao kufanya biashara huku akiwa wanapata usaidizi wa elimu ya kodi.
Kisa Daniel, EATV, Dar es Salaam.
Asante Kisa Daniel. Kampuni ya simu za mkononi nchini ya